Has billion
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Richard Mavoko amethibitisha kuwa moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi amani yake imetoweka kabisa. Lakini kwa upande wangu nadhani ni moja kati ya watu ambao wanaweza akatumia muda huu kujifikiria ni namna gani ambavyo wanaweza akafanya na at the end wakafikia ndoto zao, yani akafikia ndoto zake. Kupitia ukurasa wake mkubwa zaidi, namaanisha ukurasa mama zaidi wa Instagram, Richard Mavoko ameweza kuposti siku ya leo picha ambayo inamuonesha akiwa yuko kwenye mawazo mazito zaidi, namaanisha akiwa kwenye dimbwi kubwa zaidi la mawazo, ikiwa ni moja kati ya sehemu ya kujifikirisha juu ya nini ambacho kinamfanya baadhi ya watu wamseme vibaya. Kuna wakati of course Richard Mavoko aliweza kuwa moja kati ya watu ambao walikaa kwenye vichwa vya habari sana, napoongelea zaidi kwa social media platforms nyingi, akawa anaonekana kuwa anakosea kwa mambo ambayo alikuwa akiyatenda. Kwa mfano, ngoja nikwambie kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na Richard Mavoko ameandika maneno yafuatayo: sijui kama nitapona. Mwisho akaweka emoji ambayo ni ya kuhuzunisha kidogo, kisha akaweka picha ambayo inamuonesha akiwa amekaa kwenye sofa na akiwa ni mtu mwenye mawazo sana sana. Kisha akamalizia kwa kuandika hashtag ya naogopa. Mara baada ya Richard Mavoko kuweza kuandika hizi caption mbili, aliamua kuendelea na maelezo mengine ambayo yalikuwa ni ya kina kidogo, kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo yeye ana hali hii ambayo sio nzuri, kwa kusema kuwa nafikiria tu maana huu ugonjwa wa dash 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 huwa sio poa rafiki yangu. But all in all ni kwamba kwa mtu ambaye ameandika ugonjwa wa pale unaweza ukajaza. Kuna ambao wanasema ugonjwa wa kuachwa, kuna ambao wanasema ugonjwa wa mapenzi, kuna ambao wanasema ugonjwa wa ukata, yani baada ya pesa kutoonekana, na vitu vingine. Kila mmoja anasema anachokijua yeye. Lakini kwa bahati nzuri leo Silvanus Mumba ameweza kumfariji Richard Mavoko kwa kumwambia maneno yafuatayo: It's great when people believe in us, cheers on and make us feel valuable. Kwamba huwa mara nyingi ni vizuri zaidi mara watu wanapokuwa wakituamini, wakitupongeza na kutufanya pia tujihisi kuwa ni wenye thamani zaidi. But there is the key ya kwamba lakini hebu angalia hili hapa, ndo kwenye sababu ya msingi zaidi. If you rely on people, kama ukitegemea tu watu, you will be disappointed, utaweza ukatishwa tamaa. People will let you down, watu watakuangusha, yani watu hawatafanya vile ambavyo ulikuwa unategemea kuwa wangaliweza kuvifanya. Your value, your self-worth doesn't come dash dash, akimaanisha kuwa thamani yako pamoja na umuhimu wako huwa hautokani. Hakumalizia kaka yangu Silvanus Mumba, but Oinio HB, naweza nikasema hautokani na watu, bali unatokana na muumba tu ambaye anakuwa amekuumba wewe. Richard Mavoko anaweza kuhudhunika sana kutokana na vitu vingi ambavyo vinamzunguka, but mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea kila habari ambayo inajiri Tanzania na nje pia ya Tanzania. Lengo ni wewe kuhakikisha kuwa nakupa kila update 24/7, masaa 24 kwa wiki. Cha kufanya tu, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Kama unaiona ina wino mwekundu na haujawahi kubonyeza, basi pia bonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kubonyeza hiyo button, ili kwa kila update uweze kuungana na mimi kila inapoitwa leo.
Asante.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.